Mpya ya Rayvanny umeisikia?
Hatari.
Pere.
Paula Gang. Nasikia Paula Gang wameungana. Alafu watu kanuni wanawaita Paula Gang.
Jamani, ndo mmefikia huko kwa sababu
Kwani Paula Gang kwanza?
kuna Rayvanny ndo mwenye ngoma, si ndio? Kuna Marioo mme wa Paula, alafu kuna Harmonize
Si ndio? Ah.
babu yake Amara.
Tunaweza kusema labda baba na wakwe zake wameamua kuimba. Mkwe wa zamani na mkwe wa sasa.
Sikutarajia kama mtafikia huko wa Tanzania. Roho zenu sio nzuri sana.
Yanazungumzika.
Leo ni heshima ya Bongo Flava tunajua, na tunao wachonga barabara wa muziki huu especially kina Taji Liundi na wengine kibao, shanielewa eh?
For sure, for sure.
Sasa yepi maoni ya Taji Liundi kuhusiana na hii kolabo ya Pere ya Rayvanny na Marioo na Harmonize ndani? Rayvanny ambaye kuna watu waga wanasema eti kashuka kimuziki. Sasa we have Taji Liundi mchonga barabara tuambie maoni yake kuhusiana na ama maoni yake juu ya kolabo hii bora kabisa kuwahi kutokea Paula Gang. Ai, sema mmenisikitisha sana.
Kwa maoni yangu mimi ya kitaalamu, napenda kutathmini Bongo Flava tangu mwanzo wa mwaka. Ninaona kama vile Bongo Flava inaipota hivi. Naona vijana hawana kitu kipya. Na unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wamerudi kwenye Bongo Flava. Hawatoki amapiano. Amapiano sasa hivi inaimba sana beats kwa kiasi fulani, lakini kuimba kwa sana. Sasa sisi hatuwezi kuimba kama amapiano. Kwa hiyo vijana hawawezi kuiga tena amapiano, na vile vile mziki wa Afrika Magharibi umekuwa tofauti sana na kama ulivyokuwa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo vijana sasa hivi wakina Rayvanny, wakina wote wanatoa nyimbo ambazo ni Bongo Flava. Yaani tumerudi kwenye asili. Sasa kwenye asili ukisikiliza huu wimbo, mashabiki nguli watashabikia sana, lakini wapo watu ambao watasema hii kazi ya kawaida sana. Kila kitu ambacho unawasikiliza, wa kwanza akiimba, wa pili akiimba, jina la wimbo wenyewe, chorus yake wala haina uzito sana. Yaani ni kama vile sio hawakupata wazo zaidi, ndio wamekaa ndani ya mada, lakini sio wimbo mzito sana. Lakini nafahamu kwamba tunahitaji kitu kwenye soko. Kwa hiyo ukiupa wimbo wiki moja, mbili, tatu, ukipigwa vizuri labda kwenye club, masehemu mbalimbali, challenges zikifanyika mtandaoni, itakuwa ni content ya muda fulani, alafu mimi naamini itapita haraka.
Kumbe ndo mambo yenyewe hivyo. Mambo ndo yamefika huko. Mambo yamekuwa mambo. It's good for the game. Unajua ni vyema pia ku appreciate kile ambacho kimefanyika na ni vyema kupokea kila comment ya aina yoyote ambayo inafikishwa.
Huo ndo ukuaji ama nzuri.
It either iwe mbaya au iwe nzuri, as long as anayekuambia ana uelewa wa huo muziki. Sasa mambo ya kuupokea kiroho mbaya au kiroho nzuri, hayo ni yako. Sometimes inabidi tusijali kile ambacho wewe umekitaka.
Sijui tunaelewana.
Sisi tunatoa comment zetu. Haijalishi utapokea vizuri au vibaya, ila ujumbe utafika. Muda mwingine anasema akili ya mwenzako changanya na yako, pata jibu sahihi, move on na maisha yako. Ila ukiweka vitu moyoni, we huyu kanidisi anipendagi, shauri lako.
Utakufa bure siku si zako.
Yesu mwenyewe akupendwa.
We nani?
Yeti.
Kuna watu rich wanasema eti Rayvanny huwa anategemea kolabo.
Niliona hiyo hata Romy Jones kama naye pia alicomment hiyo, afu Rayvanny akafuta hiyo comment.
Hivi alifuta kumbe.
Wanatanianaga sana wale. So kwenye moja na mbili za Romy Jones kwenye kucomment, alicomment hiyo kitu pia, kusema kwamba sema ninachokupendea Ray, wewe bila collab vitu havikai sawa. Pale pale ghafla bin vu Vanny Boy akaifuta ile comment. Sasa tuko na Taji, yeye atuambie kwa anavyomwona Vanny Boy, next level president, Mbeya City Boy, anategemea kweli collab? Kwa sababu ukiangalia recent pia hapa kwamba Vanny Boy ni amevuruga kwa utaratibu, amepiga makolabo karibia na wasanii A-list wote. Rayvanny kashaimba na Diamond, Rayvanny kashaimba na Alikiba, Rayvanny kashaimba na Harmonize, Rayvanny kashaimba yeye mwenyewe kama Rayvanny, Rayvanny kashaimba na Marioo, Rayvanny kashaimba na Mbosso, kashaimba na Zuchu, kashaimba na Jay Melody, kashaimba yani Rayvanny huyu kashaimba na kila msanii.
Sasa ni kweli anategemea kolabo?
Anategemea collab kweli?
We have Taji Liundi.
Au ni kitu kizuri pia kwenye game kushirikiana na watu, kusambaza wifi, kusambaza upendo?
Ni kweli kabisa, yani kwamba unajua sasa hivi wameshatoka kwenye lebo kubwa ambayo ndio ilikuwa ina support kila kitu. Kwa hiyo kila mmoja wa wao wasanii inabidi lazima aangalie kolabo zake ili aweze kusongesha mziki wake. Yaani ni kama vile Rayvanny anahitaji Misso Misondo kuweza kukuza kitu fulani. Unamkuta labda nini kwenye Godson, ukiangalia kolabo zile, mheshimiwa nini Dogo ana watu wengi, lakini anahitaji wasanii wengine waje wajazie pale, na kadhalika. Hivyo hivyo Konde Boy hawezi kukaa peke yake muda wote, anatoa ngoma. Tunaona katika mwaka mmoja na nusu uliopita ngoma zimetoka, lakini ukitaka kukaa kwenye training wakati mwingine vile vile walete wengine waje wakusupport. Kwa hiyo na hakika wanapata shida nje ya lebo kubwa ambayo inasimamia kila kitu, unaona, kwa inabidi wajiendeshe wao wenyewe, alafu wakae ndani ya mwaka wapate shows waweze kualikwa. Na sasa hivi hawapo kwenye zile lebo kubwa, kwa hiyo je, wataitwa kwenye platform zipi ili waweze kushiriki na waweze kuonekana? Unaanza kuwaona labda kwenye matamasha fulani hivi wanakosekana, hawapo, lakini ni matamasha makubwa sana. Sasa wanakuwa wako nje ya ulingo, labda wanapoweza kuja pamoja namna hii, hawa watatu wakiwa na akili nzuri sana wanaweza wakatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa ni tour yao wao wenyewe, wakapiga hela nzuri ndani ya mwaka, wakajiweka sawa.
Alright.
Si ndio sasa?
Katoka kwenye lebo kubwa. So it's obvious atahitaji watu pia wa kupusha harakati zake za muziki. Rayvanny atamhitaji Misso Misondo, atamhitaji Marioo kama hivyo, atamhitaji Harmonize kuendelea kukuza career yake.
Though au ni wote, au wote ni wasanii ambao lebo zao zimewashinda.
It's okay. Zimewashinda hata Marioo.
Zote zimewashinda.
Marioo na lebo.
Si Bad Nation jamani, sana msanii Stance au hujui?
Ah, hivi kwanza yuko ushanichanganya hapa.
Jamani, hapana.
Ah, mpaka nimemsahau maskini.
Sasa ni kumbe unaungana na mimi bila shaka yoyote.
Sio tabia nzuri.
Au vipi? Rayvanny ana Next Level. Sehemu ambayo inaonekana kama haina msanii kwa sasa hivi, kwa sababu msanii hajijui kama yuko Next Level, Next Level hawatambui msanii wao yuko wapi.
Yuko wapi?
That means kwamba kivyovyote vile Mac Voice na Next Level maisha yao ni hayaeleweki. That means pia hata inawezekana utaratibu labda wa lebo yao sio mzuri sana kiivo. Sitaki kusema kwamba ni ndo ilivyo, no, lakini nachojaribu kukionyesha ni kwamba Rayvanny ni kama Next Level pia msanii wake kamshinda, lakini pia tunarudi kwa Harmonize, the same thing, kwa sababu juzi kati pia tumetoka kuona Ibra naye kajichimbisha. That means kwamba Konde Music Worldwide sasa hivi tena haina msanii, na ukiangalia Konde Music Worldwide pale Ibra katoka, Angela katoka, Country Boy katoka, Chidi katoka, Kili katoka, wasanii watano wametoka kwenye lebo na hadi sasa hivi lebo haina msanii yoyote. That means kwamba tajiri weza, inawezekana lebo imemshinda, ndio maana wameondoka wasanii watano na hajabakiwa hata na backup. Sijui unaelewa.
All right.
Same thing kwa Marioo Toto Bad, yuko na Bad Nation pale, amesign msanii Stans, kaimba naye yeye tu.
Understands.
Stans hajawahi kutoa ngoma hadi leo, since mwaka jana hadi leo hii tunaingia mwezi wa 6, inapita zaidi ya miezi 7 msanii hajarelease kazi yake na ushamu announce kwamba wewe ni msanii wako. Lebo imekushinda Marioo, lebo imekushinda Konde Gang, bwana Harmonize, lebo pia imemshinda Rayvanny V Vanny Boy.
Harmonize.
Sasa sisi hataki kujaji kuhusiana na lebo zao zilichowashinda. Inawezekana labda uongozi au sio wao au vipi, tunajaji kile ambacho wametuletea chakula hiki hapa, tunakienjoy nacho, tunaburudika. Nimeona Baba Levo amewashauri kama vipi waanzishe kundi.
Au hapa.
Baba Levo nimeona alipost, alisemaje? Alisema ushauri wangu kwa vijana wenzangu Rayvanny, Marioo na Harmonize wangeanzisha bendi ingekuwa safi sana, wawe kama Sauti Sol. Anasema ngoma kama Pere zinahitajika sana mtaani, Ramaha bendi au Maraha bendi. Rayvanny akaja kuthibitisha pale akasema au tuende kama Maraha bendi.
Kwani Pere yenyewe inasemaje? Enjoy the good music.